Katika kitu ambacho watu wengi duniani wamemkosoa vikali rais wa Marekani Donald Trump ni baada ya kumvaa Papa Leo wa 14, kiongozi wa kanisa Katoliki duniani, hapo juzi kwa kumuita kwamba ni dhaifu, lakini amesema kwamba bila yeye asingekuwa papa, yaani asingechaguliwa kuwa papa katika kanisa hilo Katoliki duniani. Sasa yaliibuka maneno mengi sana, lakini Papa akiwa ziarani nchini Algeria aliweza kumjibu rais wa Marekani Donald Trump kwa kueleza kwamba yeye hamhofii Donald Trump. Papa alisema kwamba sihofii utawala wa Donald Trump ama kuongea kwa sauti kuhusu neno la Injili. Ndicho naamini nipo hapa kufanya na ndiyo kanisa linapaswa kufanya, maana sisi siyo wanasiasa na hatutungi sera za kigeni, na naamini anajua hilo, na kazi ya kanisa ni amani. Ni jinsi ambavyo Papa Leo, kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki, alivyomjibu rais wa Marekani. Sasa Trump leo tena amemvaa Papa Leo kwa mara nyingine tena kwa kusema kwamba Papa haelewi hatari ya mpango wa nyuklia wa Irani. Na hii ni kutokana na kile ambacho Papa Leo wa 14, kiongozi huyo wa kanisa Katoliki duniani, alikuwa akipinga vikali vita kati ya Marekani pamoja na Iran, ambapo alisema kwamba vita hiyo ni vita ambayo haikupaswa kuweza kupiganwa, na aliitaka Marekani mara moja kuweza kuachana na vita hiyo ambayo inaumiza maisha ya raia wasio na hatia. Sasa Trump ameeleza kwamba kwa jinsi ambavyo Marekani inafanya, Papa Leo wa 14 haelewi hatari ya mpango wa nyuklia wa Iran. Akizungumza kwa njia ya simu na gazeti la Italia Corriere della Sera Jumanne, Trump alisema kuwa Papa huyo hafai kuzungumzia masuala ya vita kwani hana ufahamu wa kinachoendelea. Trump pia alimkosoa waziri mkuu wa Italia Giorgia Meloni baada ya yeye kueleza kuwa kauli za Trump kuhusu Papa hazikubaliki. Kwa mujibu wa Trump, Meloni ndiye asiyeeleweka, akidai kuwa hajali iwapo Iran itapata silaha ya nyuklia na kwamba Iran inaweza kuiangamiza Italia kwa muda mfupi endapo itapata nafasi. Rais huyo ambaye hapo awali aliwahi kumsifia Meloni alisema alishtushwa na msimamo wake wa sasa. Aliongeza kuwa alidhani Meloni ni jasiri, lakini sasa anaamini alikosea. Pia alilalamika ukosefu wa msaada kutoka Italia katika vita ya Marekani dhidi ya Iran pamoja na suala la kufunguliwa tena kwa mlango wa bahari wa Hormuz. Kwa upande wake, Meloni alitetea tofauti zake na utawala wa Trump akisema kuwa katika urafiki na ushirikiano wa kimkakati ni muhimu kuwa na ujasiri wa kusema pale unapokubaliana au kutokubaliana, jambo analodai lina faida kwa Ulaya, Marekani na mataifa ya Magharibi kwa ujumla. Sasa hatua ya rais wa Marekani Donald Trump ya kumkosoa Papa Leo wa 14 kwa mara nyingine tena na kueleza kwamba Papa haelewi ni jinsi gani ni hatari kwa Irani kwenye mpango wake wa nyuklia ni hatua ambazo rais wa Marekani bado anazidi kuweza kumtupia maneno kiongozi huyu wa kanisa Katoliki duniani. Basi mtazamaji wetu, kwa taarifa zaidi endelea kuungana nasi wakati wote kwa kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment pamoja na kushare.